YS 254 nakuletea nani? Mose.
Story na Mose.
Story na Mose. Hebu tu discuss ganji.
Ni
Mukuchu mukuchu. Mose.
eh,
Mazee, hii Kenya jana jioni jioni hivi nikiwa kazini pale nauza maziwa na mandazi. I always sell breakfast pale Masai Lodge, hapo road. So I meet a lot of university students. So kuna boy anaitwa, nimesahau jina yake, but ni Mkale. He was a kijana mfupi, stout, a very well built guy. So akaanza kunywa maziwa na of course ukipatia mwanaume chakula ataanza kubonga. So akaanza kuniambia story, mazee unajua ni aje?
eh,
Eh, mazee, kuna boy fulani anaitwa Kibet, umesikia story zake? Huyu msanii anaitwa Victor Kibet.
Victor Kibet. Victor Kibet.
That guy was 23 years old.
Alikuwa ndo amemaliza fourth year pale JKUAT at 23 years.
Utu at 23, eh? Haya, huyu boy wangu pia wa jana ni msame mada Nazarene University. Shout out to Nazarene University. So alikuwa alinipea siri moja kubwa sana. Nyinyi nataka kuuliza wewe Mkenya na wewe pia nataka kuuliza wewe Mose.
Eh,
Alinishow wasee wengi wanafanya fraud, computer fraud. Wasomejua computer science hata bila kwenda chuo, wanakuwa wasee kutoka Bomet. Yeye pia na kutoka Bomet.
Taptengelei.
Taptengelei iko Bomet.
Iko, wacha nikwambie, Taptengelei iko mbali na Bomet.
Unaona sasa? So what's the secret?
Secret ni Wakale waambiana.
Waambiana
Ukiambia Mkale mmoja, Wakale chwani husikia immediately. Nikawa nakuwa na group ya Wakale tu.
but
Fomu ukiambia Wakale mmoja, umeambia Wakale so mbili.
So mbili. So wanapendana wenyewe kwa wenyewe. So information na rotate.
Eh,
Ni wastingy kwa information.
sana.
Mkenyare, mi napendaga hii channel yetu ya, kama ni ya huyu msee Story na Mose ama kama ni yangu YS 254, huwa anajaribu kuku encourage Wakenya to rise pamoja. Tusifanye uchoyo. China did it because waliungana. Mfaransa akiona mwenzake ako na deal, Mwamerika akiona mwenzake ako na deal na yeye ako na source, unaona na mfund as long as you can see the vision. Tusijifinye finye sana tu kwa ukabila, tunaelezana siri zetu tukivyetu kivyetu. We kama umezaliwa tao kaa sisi hivi, utafuata kabila gani? Channel yangu ni ya mafatherless. Ama hata kama uko na daddy, utapata kidogo daddy mwenye alikuboni kidogo yuko area. So utafanyaje? Unaget?
Eh, wasee wengi kwanza wa generation yangu hawajui kabila za home.
Hajui kabila za home.
Eh,
Sasa that's the thing. Kuna hii kitu, kuna huyu boy sasa kufanya computer fraud anasema mostly wasa kutoka Bomet. Bomet
nani alisema anafanya computer fraud?
ni, ngoja sana kuelezea sasa venye alikuwa ananiambia.
Eh,
Hiyo Bomet proximity yake iko karibu na nini na Kisii. Kisii pia wanajulikana kukua poa sana kwa mambo za computer. Ma computer science, hizi ma hacking, ma kutuma ma phishing codes. Hiyo ni ujanja nataka Wakenya wajifunze. Na wapanga example na Nigerians. Nigerians are so united, yenye hata kama wajuani, as long as wewe ni Mnaija, wewe uko Nigeria,
Ogao.
umechapanisha mama mwenye ako Canada ama Australia, unamuenjoy venye wewe ni mwanajeshi wa kutoka Afghanistan sijui nini nini. Ukitumia hiyo ganji unajua gava ita trace. Sasa huwa wanafanyangaje? Wanatumia msee wao kutoka Dubai ama place kuna cash flow mingi, place huwezi uliza maswali.
Kina Hushpuppi.
Hushpuppi aliraise hivi. Hushpuppi hakuwa scammer, ni wasee walikuwa wanamtumia kuosha ganji zao zenye wamescam. Siku encourage uscam, lakini nasema kama zako mlami aliiba, mbona usichukue kidogo man? Sasa back to Kibet. Uboy mwenye alinishow jana alinishow ase wako na ujanja fulani tu ya computer, hata kama si fraud. Tukaanza kudigest hiyo story yake Kibet venye alikuwa anabuy magari kali kali.
Alikuwa na magari nne, lakini babake anasema alikuwa tu na moja.
Man, ana claim alikuwa na moja Mark. But hata ni Mark man, Mercedes bana, 23 Mercedes.
Eh,
So here's the rumor. Nasikia hata fraud yake ilikuwa international kwa sababu hiyo kesi ilikuwa na Interpol. Makara wa Kenya huwa wanakufuatilia ukishajua unafanyaga kitu fulani, but hawana jurisdiction ama hawana uwezo. Nishaisikia kesi kama hii. Sasa what is happening? Kibet nasikia kuna mabeste kutoka China.
eh,
China corruption ni zero. Ukipatikana corruption ni kama kupatikana drugs, unanyongwa kwa sababu iliwa fuck up for around 200 years. For those who knows the story of tea, history ya chai ama historia ya China, utajua kwa walifuckiwa up. Sasa walikanyaga chini wakasema hizo mambo mawili. Nyi wa Kenya nyi bado mnacheka cheka na corruption. Mtu anaiba mnasema haki yetu, ni mtu wetu. Huko walikanyaga all at once.
eh, tunampea kura,
Hawakufanya ki community.
unahangiwa.
Sasa this is what is happening. China huwezi fanya corruption ndani ya nchi. Unasikia ndugu yangu?
Eh,
But unaweza fanya corruption nje ya nchi, outside the country. Ndio unaona kama gambling haikubaliwi China. Ukipatikana una gamble kwa casino, hakuna casino China. But ukuja Macau, Macau ni island kama Hong Kong, iko tu hapo China. Ilichukuliwa na Portuguese venye Hong Kong ilichukuliwa na UK. Hapo hivyo sasa wanaenda kugamble na Chinese love to gamble. Sasa kuosha ganji wanatumia people from third world countries who are a little bit smart. Wewe unataka kunihonga, mimi ni msee wa gava. Na yeah, hatuna do.
Waafrika ni smart sana, shida ni hatuna do.
Unaona sasa Kenya Kenya why US 254 nasema gani aje? Mkenya ni mtu msharp sana. So this is what happens. Mbona usitumie wa Nigeria wenye wana scam walami? Sababu wa Nigeria wana scam vilaana, zile za kulaani, una scam nyanya mzee.
Mi najua maboys wamebuy mandai na academic writing kufanyia tu wazungu kazi.
Kazi. Sasa hawa hapa ni Wachina. So Mchina badala ya kuchukua hongo, juu anajua atashikwa atanyongwa juu naibia serikali. Anafanya nini? Anakuja Kenya, anaambia mtu student aje, ndakupatianga address fulani fulani fulani, anakutumia ganji. Ni kama tu hapa Kenya wewe ni msee wa gava, badala ya kuchukua hongo direct, una register line na relative. Sasa unatumiwa ganji kwa hiyo line, hakuna venye na connect na wewe. It's the same principle. Or msaki wa China ana scam. Unajua kuna dark web zile mavitu huuzwagwa. Seme Russia ime scam, ime hack wase wa NATO ama ma citizens wa EU. Hiyo data wanataka kuidispose of at once kupanisha wase. Wakiuzia tuseme China ama Vietnamese, ase wanaduaje? Unaona ganji kwa computer but huwezi toa. Ikikuja kwako utaibiwa. So wanatumia watu wengi kutoka third world countries. Nishasikia kuna huyu ni kwa tu Kibet, nasikia kuna mwingine anakuwa KU. Hata soko anamsuspectingi mazee umse ni kama nini Makariange. Yaani ni kama shoga. Juu ana ganji na yeye kampani yake ni ya maforeigners tu sana sana wa China.
Yeah.
So wa China wanamtumia kuosha nini ganji. Wanamtumia yeye alafu yeye anawatolea cash akiwapatia.
Akiwapatia.
Yeah, ni simple money laundering. If that is the case, then Kenya naomba tu serikali go easy on these boys. Wacha ganji ikuje. Venye Urezo anasema ganji ya wasi wako diaspora wakuje kubai makeja hapa. Wacha pia wasi wanaficha ganji huko nje. Be easy on them ndio lete ganji huku. Kenya isikuwe tax haven, isikuwe criminal hub, but kuna ganji zingine kubalini tu ganji kuje Kenya. Ikuwe semi half tax hub kama Madagascar. Madagascar kuna vitu zingine wanakubalia, bora ni pesa clean, ijaua mtu, unakubalia na kuja kwa economy inafanya si clean but ijaua mtu.
Sasa hiyo pesa ni clean kweli yenye wanatoa wa China?
Unaona?
Pesa kwa hivyo pesa chafu ni yenye imeua mtu.
Pesa chafu si yenye imeua mtu. Pesa ya laana ni yenye imechukua damu ya mtu. Pesa yenye ya laana imechukua damu.
Na ya kuiba.
Ya kuiba kama in that case, unaona kila kitu mtu anakula penye anafanya job. Si promote corruption, but ukinipa nikupa job, najua ni 100 bob kubuy material na kufanya kazi. But kama mimi ni kampuni, ninaweza kubali weke markup ya 20%. Sasa ufanye badala so ufanye 120. But sio hiyo si pesa haramu, umenibia tu 20 bob, sijakufa mahali. Cause ni kitu naona itaniserve for long. Hapa tunaita corruption, lakini huko China hiyo wakubali. So acha watu wetu wakule. Kama kijana ni smart, but people from Bomet
Victor Kibet alirudishwa after 2 weeks.
amerudi.
Alirudishwa, alafu hatumuoni, anasema alicall.
Budaka anasema alicall.
Ako wapi? Si akama hadi live.
Maze gava usiumize watu wa Bomet. Bomet, hebu spread your knowledge to us. Kisii, wacheni kukwamilia. Wacheni kusema ati ni God, ni God. Ni God kitu gani bana? Funzeni wa Kenya. We are so sharp. Tuinuane pamoja.
Ni God manze.
Ndio mmoja akishikwa ama akisumbuliwa, jua na extortiwa. Nasikia ama hao wase wa online fraud wanaunda ganji clean kiasi, si sana lakini. But governor hunting wanaweka kwa Subaru, wanapigwa na mfinyo makii ati kila mwezi unatoa 30K, 40K. Man, wacheni ganji kuje Kenya, dola ikue, pesa yetu ikue strong against the dollar.
Manze.
Kwa hizo nchi man, US pesa yao si clean, UK pesa yao si clean, France pesa yao si safi. Pesa yao imetoka kwa machozi, either kuuzia China vitu kutu colonize ama nini. So si morality zingine wa Kenya mnaweza kwa morality na waumiza nyi wenyewe.
Ama mambo zingine zingine.
Wacheni pesa ikuje Kenya, some kind of money ikuje Kenya man, itusaidie ama ni aje? Shout out to Kibet.
Vile inafaa.
Kibet.
Ai, story na msisahau kulike na kusubscribe.
Boy wangu sana, asanteni.